Kutane na wema kwa jina la Yesu. Where's your mom? Hapa juu. Okay. Mom ya huyu akuje chini. This family inahitaji Mungu. So I pray for you. I pray for your mom. Hebu songa hapo mbele.
Majina anaitwa Michael Chalo, nimetoka Kitengela. Mamangu nauliza mamangu ako wapi?
Kwa jina la Yesu. Where's your mom? Hapa juu. Okay. Mom ya huyu akuje chini.
Kwa majina naitwa Miriam kutoka Kitengela.
Mhm.
Aliye kando yangu ni kijana wangu.
Mhm.
Si mbaya, but I was in prayer concerning education performance.
Mhm. Mhm.
So venye mtumishi wa Mungu ameongelelea kuhusu kuna shida kwa familia.
Mhm.
Nimefanya tu kujua tu Mungu ameingililia tu zenye nilikuwa nataka afanye kwa boma yangu.
Mhm. Okay.
Character ako sawa, but performance since form 1 amekuwa tu akipata vizuri, alikuwa na B's, lakini venye ame term 3 ya last year na this term open exams ameanguka, amekuwa na C minor.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa C minor.
Mm.
So for me it was a big concern juu hiyo sio grade yake.
Mm.
Asking God to intervene.
Okay.
Ukimuuliza anasoma, nikiwa naye kwa nyumba ako na bidii, hata ananga time anasoma. So I just saw that it's just attack of devil to destroy her education.
Amen.
Ni kuna wakati alikuwa na hiyo shida ya kichwa, akaenda hosi, alikuwa na kaboel kwa kichwa.
Mhm. Mhm.
Sasa vile alitoka shule hata ilikuwa imepotea nywele kabisa, mpaka ikakuwa like iko kipara.
Mhm.
So venye nilimwambia tu amini apostle venye ataendelea kumshika kwa hii season ya December hiyo, nywele tu ikamea yenyewe.
Mm. Amen.
Hata tulishukuru Mungu sana juu ilikuwa kipara kabisa.
Amen. Mm.
Sehemu moja hiyo ilikuwa na hiyo boel.
Awesome. Okay.
So nywele ikarudi.
Mhm.
Na hajawahi kuwa na issue. So mi I don't know.
Okay.
This family inahitaji Mungu. So I pray for you. I pray for your mom. Hebu songa hapo mbele.
Kwanza mi nimekuwa na attack za magonjwa. Nikitoka kwa mtoto inakuja kwangu. Like hakunanga siku hakunakosa dawa. Last Saturday huyo alikuwa mgonjwa mpaka nikampeleka hosi yako katoto kadogo, nikatumia prophet message. Ikaisha ikakuja kwangu. The same tonsils kufungana hiyo. Alafu nimekuwa tu na attacks mingi za magonjwa, yani nakuanga tu kwa madawa throughout. The advice I can give is people wasichukulie vitu zingine kaa za kawaida.
Mhm.
Ukiona mtu kaa alikuwa na perform vizuri, ameanza kurudi nyuma.
Mhm.
Mi si, kwanza hii results za nyuma zilinifanya nikuwe na shock sana. Nikasema nitaenda kwa madhabahu nimtolee sadaka alafu nifunge na niombe kwa ajili yake. So I thank God amejibu maombi yangu. Na ninaambia watu wasichukulie kila kitu kama mzaha, waende kwa magoti na watoe sadaka pia na Mungu atawajibu.